Breez Online TV, the world comes to you.
Kuangalia ili tuongeze kasi ya ujenzi wa mito yetu, na pia lazima upongeze angalau sasa hivi mvua imenyesha jana, leo maji hayapo. Maana yake kuna mafanikio makubwa sana ya miundombinu ya mkoa wetu. Zamani haya maji ya jana mpaka leo hii yangekuwa bado yapo. Nafikiri unakumbuka.
Yaani kwa historia ya watu wa Kamanyola, Kamanyola kwamba maji yanayokaa yaani yakishaziba maji yanarudi. Ikishazibuka yanatoka. Hatuna tabia ya kukaa maji.
Ndio hiyo kitu nataka tupambane nayo, tuhakikisha kwamba hiyo ni mwendelezo.
Kwa hiyo kama mheshimiwa na wewe umeliona hili, tunaomba tufanyie kazi haraka.
Na wewe fanya kazi za usafi.
Kwa maji yanapokuja mengi yanakuwa yanazidiwa, yanakuja na uchafu. Kwa hiyo daraja likishaziba yanarudi kujenga majumba ya watu. Nyumba ile ikizibuka inatoka, ndio kama hivi unaona imezibuka, tuna maji hatuna, tuna matope. Kwa madamu kana mheshimiwa naye ameliona hili na anafanya kazi kandarasi yuko site, naomba lifanyie kazi kwa haraka.
Wanaondoka twende.
Ngebe hata huko ndani huko wote ukiangalia huku. Watu habari. Hata huko.
Hii ni hatari. Sema huyu hapa huyu kiboko ukuta wake. Yaani unaona hapo? Unaona huko hapo hivi kwenye hizo loji hapo hivi. Hapafai.
Wanaitwa na yule mama kule. Wewe kaka. Faida. Wewe kaka. Hapa jamani hapa. Ingekuwa poa kama hii siti inabidi usikae tena. Nyuma ya muda. Haya madhara unaona? Na mpango wao ukoje? Hey. How are you? May I say hi to you? Hao ndio tunawalipa hela zetu hapa kwa. Salu. How are you? How's your work? Unaona nini?
Wa chakula bora na mjumbe wa serikali ya mtaa.
Tueleze kwa kifupi ilikuwaje?
Yaani mvua zilianza saa 12 alfajiri. Matokeo yake tukaambiwa tu jamani, maji yamejaa. Ghafla tu maji tukakuta yamejaa, watu kuvuka wavuki, wakule wakule, wa huku wa huku. Sasa hapa watu walikuwa wanapita, kulikuwa na daraja. Matokeo yake lile daraja tukaona limezama lote, limeondoka.
Lilikuwa daraja la mbao?
Wameweka mawe, matofali na nondo zote zimeondoka. Hamna kilichokuwa, alikuwa daraja la mbao la zege.
Kwa ilikuwa daraja la zege?
Kwa hiyo hilo nalo limekatika, lote likaondoka. Kwa hiyo baadhi ya nyumba mpaka huku ninakokuelekeza kuna majumba yamekatika, mpaka kuna nyumba ya mjumbe vile vile wa serikali ya mtaa yote imeondoka na maji. Kuna nyumba kama tatu zimeondoka na maji.
Poleni.
Asante.
Tuambie sasa, ilikuwa inaunganisha ile daraja kutoka wapi na wapi?
Hili linatoka Mabibo Kindwa, hili linaenda Kijitonyama.
Kwa hiyo ukivuka huku unaenda wapi?
Kijitonyama hii hapa sekondari ya nini Salma Kikwete. Yaani huku tunaenda Kijitonyama tunatokea science.
Kwa hiyo sasa wanafunzi wameendaje shuleni?
Ndio wanazunguka. Wanazunguka, wanapitia kule kwa Mwaibula wanaenda shule.
Okay.
Mawasiliano
Tueleze kwa kifupi jinsi gani imeathiri shughuli zenu za kila siku.
yaani imeathiri vibaya mno, kwa sababu hata wale wafanyabiashara ndogo ndogo kama wenye magenge hapa wote mawasiliano ya kuja huku hamna. Wanaoenda sokoni asubuhi wameshindwa, inabidi mpaka uzunguke upite ile barabara ya Mwenge au Sinza kwa Mwaibula kule ndo waende Manzese. Kwa hiyo shughuli nyingi zimekosekana hapa. Kuna akina mama ambao wanafanya biashara hapa shuleni wameshindwa kwenda mpaka dakika hii.
Poleni sana.
Asante.
Tunategemea mkuu wa mkoa.
Sio mnachukua clip za watu wanaelea na kinachowabeba waelee.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.